Uliyoipata. Kuna kitu unaelewa? Andika hasara uliyoipata kwenye mradi huo, iwe ni mradi wa mifugo, iwe ni mradi wa biashara, iwe chochote kile ambacho uliwahi kukifanya na ukakiona kabisa hichi ninachokifanya kitasababisha nitoke kimaisha, alafu kikaja kikauawa. Amen. Andika vitu vingapi nimekwambia? Viwili. Andika aina ya mradi uliokuwa unaufanya, aidha ni kilimo au nini, chochote ambacho uliwahi kufanya kikawa kimekufa. Amen. Namba mbili, andika hasara ambazo uliwahi kupata kwenye mradi huo. Kuna kitu unaelewa kwenye mradi huo? Kumbuka hili somo ni somo la utajiri. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana kichwa kinasema kupokea nguvu ya nini, na sijawahi kuiachilia hiyo nguvu mpaka tulipopita kwenye hivi vipengele vyote ambavyo tumepita mpaka leo tunakamilisha kongamano. Haleluya. Kwa hiyo Jumanne, Alhamisi na Jumamosi tutakuwa na maombi maalum ya kuondoa vile ambavyo vilikuwa vinazuia mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo itatuingiza kwenye zile siku 5 ambazo ni semina maalum ambayo itatusaidia kuipokea nguvu ya utajiri. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo utaandika mradi ambao ulikuwa umeuanzisha ukafa na hasara ambazo umezipata kwenye ule mradi wako. Amen. Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, sio upate hasara. Unaomba unielewe vizuri katika hizi hatua ambazo tunatembea. Mungu aliniambia nitengeneze jopo la matajiri na niko kwenye service. Haleluya. Ndio tunaenda hatua kwa hatua. Tulioanza hili somo kule mnaelewa, na nyinyi ambao mmekuja katikati, hakikisha usiache hata siku moja tafadhali. Tuko sawa sawa? Unapopewa dozi usipoimeza kwa kufuata masharti ya daktari utapona? Hauwezi kupona. Kuhakikisha unazingatia hili. Kama unayachukia maisha ulionayo kwamba ni maisha ya umaskini, hakikisha unafuata kila kipengele ninachokitamka. Amen. Kwa sababu ndio hatua zinazotupeleka kwenye zile baraka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa wiki hii tutashughulikia kufufua vile ambavyo vilibebwa kwenye baraka zako za awali. Haleluya. Ndio maana nikasema utaandika kile ambacho ulikifanya kikafa au hasara ambazo ulizipata. Na tutapata nafasi ya kusimamisha baadhi ya watu kutokana na muda utakaokuwa nao. Utaeleza aina ya kitu ambacho ulikiona wakati mradi wako unakufa. Tuko sawa sawa? Lakini kama umesoma, umesomesha watoto muda mrefu, na wakati unasomesha watoto wako kuna changamoto ipi ambayo uliipitia wakati unasomesha watoto? Bwana tusaidie. Na mpaka sasa watoto wako hawajapata ajira, wanazunguka. Mtu ana degree lakini yuko sokoni anauza nyanya. Kuna kitu unaelewa? Lakini wenzake wote ambao amefanya nao wote wameshaajiriwa, ila yeye akiomba kazi afanikiwi. Ndio maana nikaomba, wewe umesoma, njoo na vile vyeti vyako Jumanne. Bwana tusaidie. Na zile changamoto ambazo ulipata wakati unasoma nataka kuzijua, maana utakapoziandika utazileta kwenye miguu ya nabii pale mbele baadaye, baada ya ibada. Haleluya. Na tutatoka hapo tutaenda hatua nyingine. Alhamisi